Na viongozi wote.
And all the leaders.
Muwe huru katika kanisa letu hii
Be free in our church.
la Church of Christ in Africa.
This is Church of Christ in Africa.
Na Mungu azidi kuwabariki nyinyi nyote.
And may the Lord continue to bless you all.
Na tena nawakaribisha nyinyi nyote
And also, I would like to welcome all of you
kwa hii ibada yetu ya leo.
in our service today.
Mungu azidi kuwabariki na kutubariki sisi hata pia.
May the Lord continue to bless you all and us as we worship Him.
Niko na furaha kubwa
I have very great joy
kuwa nanyi hapa,
for us to have you all here,
kwa sababu leo ni siku maalum ambayo Mungu mwenyewe ametuandalia
because this is the special day that the Lord Himself did for us,
ili tuwe hapa kama jamii moja.
so that we can be here as one family.
Wakati nilipata taarifa ya kwamba tutakaa hapa na tutasali pamoja na viongozi wetu,
When I received information that we shall worship together with our leaders,
nilimuuliza Mungu,
I asked God,
leo nitasema nini mbele ya watu?
what shall I say today before your people?
Na akanionyesha.
And He showed me.
Na leo pia tulikuwa na siku nzuri kwa sababu tulikuwa tunamkaribisha huyu mwenye ni mkalimani wangu
And today was a special day for us because we were ordaining the one who is translating for me
kuwa na Chidikon.
to be archdeacon in the church.
Mungu azidi kukubariki
And may the Lord continue to bless you
na mama wa nyumba yako.
together with your wife.
Sasa nilimpangia huyu message ya uongozi, leadership.
I had prepared for him a message on leadership,
So I'll just use that one.
and that is the message I'll give.
I'll refer to him,
Nitakuwa ninamwashiria,
na nikiwaongelesha nitakuwa kama secular leadership.
lakini pia nikiwazungumzia itakuwa ujumbe ya uongozi kwa ujumla.
Leadership.
Uongozi.
Tena Mungu akaniletea mambo mawili
But the Lord also presented to me two things
juu ya Yakobo,
about Jacob and Joseph and Manasseh and Ephraim.
Yusufu, Manase na Efraim. Yo bado iko tu katika njia ya uongozi.
But all that is aligned to the message of leadership.
Wakati Yakobo alikuwa karibu kufa,
When Jacob was almost dying,
alimuita Yusufu.
he called Yusuf.
Yusufu akamwendea na watu wa vijana wake wawili,
And Joseph went before him with his two sons,
Manase and Efraimu.
Ephraim and Manasseh.
Na wakati Mungu alikuwa anaita Yakobo,
But when God was calling Jacob,
Mungu alishamuonyesha
he had already shown him
mwenye atambariki
whom he shall bless with leadership.
na uongozi. Na wakati Yusufu alimpelekea wa vijana wake wawili,
And so when Joseph took his two sons for him,
Yakobo alionyesha mikono yake,
and Jacob presented his hand,
na badala ya kumweka juu ya Manase,
but instead of laying his own hands on Manasseh,
kwa sababu Manase ndio alikuwa mkubwa,
because Manasseh was the elder son,
akaicross hivi,
he made it across like this.
akamwekea Efraimu.
And he laid his hand on Ephraim.
Yusufu akiona hivyo
And when Joseph saw this,
akaanza kumwambia Yakobo,
and he started speaking to Jacob,
usimwekee Efraimu,
do not lay your hand on Ephraim.
wekea Manase,
Put your hand on Manasseh,
kwa sababu Manase ndio mkubwa.
because Manasseh is the elder son.
Yakobo akamjibu,
And Jacob replied to him,
kenye nafanya nilipatiwa na Mungu Mwenyezi.
What I am doing was an instruction from God.
Wewe Yusufu, wacha kuwa na wasiwasi
And Yusuf, do not have your heart be troubled because of Manasseh.
juu ya Manase. Hata Manase
Even Manasseh, he shall also be a leader.
atakuwa tu mkubwa, lakini huyu Efraimu
But Ephraim,
yeye atakuwa mkubwa kuliko yeye.
he will be greater than him.
Oh, I would urge somebody in this church to say greater than.
Kwa kusema mtu akaseme ni kuu zaidi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema greater than. Na unajua hii mambo ya greater than hakuna mtu mwenye anajua, ni Mungu peke yake ndiye anajua.
You know this issue about greater than, nobody knows about it well except God himself.
He can decide to take anything
Anaweza kuamua kuchukua chochote na akalifanya kuwa kuu, lakini kwa sababu.
to make great with a reason. Alimwambia Yusufu,
He told Joseph,
hata mimi japokuwa mimi kipofu sioni,
even though I am blind,
lakini Mungu alinionyesha
but God had shown me
ya kwamba huyu Efraimu
that this Ephraim,
ndio anaweza kurithi mambo yenye nilipata kupitia sword na ngao.
and he is the one that can be able to maintain all that I received through sword and with
In between your sons,
And between these two sons of yours,
it is only Ephraim.
ni Ephraim too.
Sasa hata huyu mwenye unampenda
So the one that you seem to love,
atakuwa mkubwa,
he will also be great.
lakini mwenye atakuwa mkubwa kabisa
But the one who will be greatest is Ephraim.
ni Efraimu. Hiyo ndio Mungu alinipatia niwaambie,
That is what God told me to come and tell you.
na nimwambie huyu hata huyu.
And also to tell Archdeacon.
Even we spiritual leaders,
Lakini hata sisi viongozi wa kiroho
we have different calibers
tuna matabaka mbalimbali,
with different gifts,
lakini na vipawa pia tofauti.
but it is only God who dictates.
Lakini ni Mungu ndiye anayeongoza.
When I come to secular leadership,
Lakini pia nikizungumzia uongozi wa kitaifa,
it is only God who dictates, who leads.
ni Mungu ndiye anayetambua na kutaja anayeongoza.
Hata sisi huwa tunang'ang'anianga uongozi
Even us who try to struggle for leadership,
ya, lakini Mungu ndio atachagua ni nani ataongoza.
but it is the Lord who decides and chooses who to lead.
We have equal,
Sote tuko sawa,
but one must be more equal than others.
lakini kuna yule ambaye lazima awe zaidi,
And you should accept.
lakini pia lazima tukubalie.
When it comes to secular leadership,
Lakini hata iwe tu uongozi wa kitaifa,
sisi zote tulizaliwa na mama,
all of us were born by one mother.
na wakati tulilia,
And when we cried out,
tulilia juu ya kila kitu kwa maisha yetu,
we gave our sound because of everything in our life.
including leadership.
Hata pamoja na uongozi.
So not nobody
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote
ang'ang'anie leadership.
that should scramble for leadership.
Mungu anajua ni nani ni leader. We are all leaders, but Mungu anajua ni nani ni leader kuliko leaders wengine.
Wote tu viongozi, lakini Mungu ndiye anajua nani ndiyo kiongozi.
Mambo ambayo Yakobo alimwambia Ephraim,
And that is why Jacob said to Ephraim
let the Lord God be your shepherd,
kwamba Bwana Mungu awe mchungaji wako,
because he has been my shepherd
kwa sababu naye pia amekuwa mchungaji wangu
since I was a child
tangu nilipokuwa mtoto mpaka sasa.
up to now. And let his Holy Spirit
Lakini pia wacha Roho wake akulinde,
protect you, and nobody will harm you.
na hakuna mtu yote atakaye kukudhuru.
And that's the principles
Na hiyo ndiyo kanuni
ya mtu mwenye anataka kuongoza.
for anybody that wants to be a leader.
Unajinyenyekea tu,
You just humble yourself, But afterwards,
na baadaye ni Mungu ndio atakuelekeza
it is the Lord who shall lead you
vile unaongoza kwa kanisa,
as you lead. In church,
kwa public,
hata pia kwa jumuiya na pia kila mahali.
anywhere. Leadership comes from God.
Uongozi unatoka kwa Mungu.
Sasa nilijiuliza,
So I was asking myself,
Mungu umenipatia hii jambo kwa nini?
why God are you giving me this message?
But because nowadays, if we are not careful,
Na kwa sababu nyakati hizi tusipokuwa makini,
the world may perish
dunia inaweza angamia kwa sababu ya uongozi.
because of leadership. And we may all die
Na wengi tunaweza angamia
and we get nobody to lead
na tusipate mtu wa kuongoza
or nobody to lead us.
ama mtu wa kutuongoza.
So all of us should pray unceasingly
Kwa hivyo sisi sote tunafaa kuomba kwa dhati
so that God may bring his protection.
ili Bwana akalete hali ya ulinzi wake.
Kabla sijaenda kwa ile text yenye nitajumulisha na hiyo,
And before I speak on my today's text,
yani nimekumbuka mambo ingine hapa
I have remembered something.
yenye ilitendeka wakati wa Yesu.
What happened during the time of Jesus.
Wakati wa Yesu kulikuwa na mama mwingine msherati,
During the time of Jesus, there was another adulterous woman, and he was caught,
alishikwa akapelekwa mbele ya Yesu.
and he was taken before Jesus.
Sasa Yesu akamwangalia,
And Jesus looked at her.
alikuwa anamwangalia
He was looking at her,
na alikuwa anamwangalia wale ambao walimletea.
and he was also looking at the people that presented her.
Akawa na passion
And he asked a question
kwa huyu mama,
to the woman.
akajifanya kwamba anachora kitu kingine na miguu,
And he pretended as if he is drawing something on the feet
kwa sababu walikuwa ameshikika.
because he had been caught.
Kama angesema
If he had just said that you kill her,
muue, na mambo ya Roma ingemshika.
and a lot of issues would have caught her.
Na akisema mwachilie,
And if he had said, just leave her,
watu wangesema ati yeye anafunza mambo mengine na anakubali mambo mengine.
people would have lamented, saying he is teaching correct things, but he is also accepting evil.
Sasa akaamua,
So he decided,
Mungu akampatia maarifa.
and God gave him wisdom,
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa Mungu.
because he was God himself.
Sasa ni sawa
He said, oh, it's okay.
na mwenye hajatenda hilo tendo
He who has never committed such an act, be the first person to throw the first stone.
ndiye agonge yeye ya kwanza. Akajifanya tena ati anaandika.
And then he pretended as if he is writing again.
Wakati alipoinua kichwa chake,
And when he tried to look up,
kila mtu hakuona aonekana hapo.
everybody had departed.
Walitoka mbio.
Everybody had departed.
Akamwambia huyo mama,
And he told the woman,
enda na usirudie hayo tena.
go and do not repeat the same.
Hiyo pia huwa saa zingine kama askofu inanigusa sana.
And sometimes this message touches me as a bishop.
Why did Jesus do that?
Kwa nini Yesu akafanya vile?
Alitaka kutuonyesha
He wanted to show us
ya kwamba in this world,
katika ulimwengu huu,
hata ukiwe pope,
hata uwe papa,
nobody is perfect.
hakuna mtu aliye mkamilifu.
Nobody in this world
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
is perfect.
Hakuna mtu aliye mkamilifu.
So we should learn
Kwa hivyo sote tunafaa kujifunza
to be more compassionate
ili tuwe watu wa huruma kwa wengine mahali popote tulipo.
wherever we are. Hata ukiwa kiongozi kama mimi,
Even if you are a leader like me,
be compassionate with others.
uwe mtu wa kuwa na huruma kwa watu.
Learn to have some compassion.
Ujaribu ujifunze kuwa na huruma,
Because you may be perfect in another area,
kwa sababu unaweza kukuwa mkamilifu kwa njia fulani, lakini katika njia nyingine wewe una upungufu.
while another area you are so weak. Christ himself wanted
Lakini Kristo mwenyewe alitaka
ya kwamba tunainuana. Eh?
that we lift up one another.
If I'm weak somewhere,
Kama mimi nina unyonge mahali, wewe unaniinua nami pia ninakuinua.
you lift me. I lift you. In Kijaluo,
Katika lugha ya Kijaluo
we say tena tateni.
tunasema ushikilie nami nikushikilie.
Bwana asifiwe.
Amen.
I love, at times I always watch TV.
Wakati mwingine huaga ninaangalia televisheni
Now after watching TV,
na nikiangalia runinga
I do relate what is happening in TV
huaga ninajaribu kulinganisha kinachofanyika kwa runinga
and what is happening practically in the church.
na kile kinachofanyika katika kanisa.
Hata leo watu watatoa sadaka.
And today people shall give offering.
Na baada ya kutoa sadaka,
And after giving offering,
kila mtu hawezi kuhesabu hiyo sadaka.
not everybody is able to be counting the offering.
Ni wachache ambao wataenda kuhesabu hiyo sadaka.
It is just a few people that will go to do the counting.
Na wachache ndio wataamua itafanyika namna gani.
But also few people will decide how it shall be used.
So at times hii mambo ya corruption,
Mara nyingi sana tu mambo ya ufisadi.
ukiwa nje ya kiti,
If you are out of the seat,
you will talk more about corruption.
utakuwa unaizungumzia sana.
But ukiwa ndani
But when you are on the seat,
ni shida kuongea.
it is very difficult to talk.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm done.
Nimemalizia.
Lakini siwezi kuacha bila kusoma Biblia.
And I cannot live without reading for you a scripture.
And mark my words.
Lakini sikiza maneno yangu.
Nobody is perfect, so we should learn to support one another
Hakuna mtu aliye kamilifu, sote tujifunze kusaidiana.
for us to succeed. First Peter
Kitabu cha Petero ya kwanza,
5 as from verse 1.
mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Na mwenye amepata asome.
Na yule ambaye amepata asome kitabu cha Petero ya kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Karibu. Let somebody read
Mtu na asome Petero wa kwanza.
5 as from verse 1.
Inasema hivi: nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzenu nao na shahidi wa mateso ya Kristo, mashahidi mashirika ya utukufu utakaofunuliwa baadaye. Ilichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, mbali kwa hiari, kama Mungu alivyo, si kwa kuteka fedha ya aibu, mbali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mita yao, mbali kwa kujifanya vielelezo.
In a nutshell, Petro alikuwa anawaongelesha watu ambao walipatiwa jukumu la uongozi.
In a nutshell, Peter was speaking to elders that have been given the responsibility of leading.
Kama huyu ambaye amepatiwa leo.
Like this one that has been given today.
Lichungeni lile kundi ambao umepatiwa
Shepherd the flock that you have been given
vilivyo,
in the right way.
mukijua ya kwamba
Knowing
kuna chief shepherd
kwamba kuna yule mchungaji aliye mkuu
ambaye anawaongoza.
who is leading all of you.
Sasa waongoze tu kulingana na matakwa ya yule chief.
You should lead the flock according to the desires of the chief shepherd.
Sasa itakubidi ujinyenyekee mbele ya hao
That will make you to humble yourself before them.
na mbele pia ya yule chief shepherd,
Lakini also before the chief shepherd.
na kwa unyenyekevu
And in that humility,
you will come to know everything.
utakuja kufahamu kila kitu.
Now without that,
Lakini pasipo na yale,
you will come to know nothing
hautakuja kufahamu chochote
katika uongozi wako.
in your leadership.
Yaani yeye ndiye atakuonyesha vile unawaongoza.
Because it is the chief shepherd that you will show you how to lead.
So you have to humble yourself.
Kwa hivyo ni lazima ujinyenyekeshe
Ukiwaelekeza kwa yule mchungaji wao,
as you shepherd them toward their chief shepherd.
then utapata taji yako,
But then you will be able to receive your crown.
and he'll give you, and he'll make you see what people doesn't see.
Na atakupa. Atakufanya uone yale ambayo watu hawaoni.
Vile alifanyia Yusufu
The way he did to Joseph
kupitia unyenyekevu wake.
through his humility.
Alikuwa anaona kienye Yusufu aoni.
He was seeing what Yusuf was not able to see.
Yusufu aliona tu kubwa,
Joseph was just seeing greatness.
ati huyu ndiye anaweza.
That this is the one that is able.
Lakini Mungu alimwonyesha Yakobo
But God showed to Jacob,
ile shamba yenye ulipatiwa
in that field that you were given
kupitia kwa nguvu.
through power.
Hakuna sasa hivi unakufa na hakuna mtu mwenye anaweza kuilinda.
Now you are dying and there is nobody who can be able to take care of it.
Ni huyu tu Efraimu.
It is only this Ephraim.
Because huyu Manase ni mkubwa
Because na Manasseh is elder,
na is not qualified.
lakini hana zile sifa.
Huyu mdogo ndio ako qualified.
Na yule aliye mdogo ndiye anayo sifa.
In any leadership,
Kwa hivyo katika uongozi wowote,
it doesn't matter who you are,
haijalishi wewe ni nani,
lakini it matters how you are wise
lakini inazingatia wewe una hekima kiasi gani, jinsi ya kuongoza watu wa Mungu.
to handle God's people. Ask God to give you that wisdom
Ambia Mungu na umuulize akusaidie kupata hiyo hekima
for you to lead wisely.
ili ukapate kuongoza kihekima.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I'm talking more about leaders,
Ninapozungumza zaidi kuhusu viongozi,
I don't talk about any leader
siongei tu haswa kuhusu kiongozi, manake sote ni viongozi.
because we are all leaders. Hata ukiwa housewife,
Hata even if you are a housewife, wewe ni kiongozi pale.
you are a leader there. Because if you refuse to cook,
Ukikataa kupika, watu hawatakula.
people will not eat. So lead there well with a lot of wisdom.
Kwa hivyo ongoza tu pale vizuri kwa hekima nyingi.
Hata ukitaka kukaranga vitu,
When you want to fry things,
karanga chakula yenye inaweza kumpatia mtu mwingine appetite.
you should fry food that makes people have appetite.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati unatuletea tu chakula yenye hata hakuna harufu.
Not that you just bring for us food, food, food.
Work there well.
Ufanye kazi vizuri.
Mpaka mwingine aulize huyu anapika nini.
And somebody should ask, what is this cooking?
Hata kama unapika tu mboga,
Even if you are just cooking vegetables, and na kwa hekima yako,
with your wisdom, sumbua majirani.
make the neighbors have trouble.
Let them love the smell that comes from your house,
Wacha wafurahie ile harufu inayotoka nyumbani kwako,
regardless of what you cook.
hata pasipo kujali unapika nini.
Praise the living God.
Amen.
Ukiwa pastor kama mimi,
And if you are a pastor like me,
make people love the smell that comes from you.
wacha harufu yako iwe kama manukato kwa watu.
Wengine unajua hata wakiwa waongozi, viongozi,
Some people want to become leaders and they are leading.
wanaongoza, lakini wakitamka tu neno moja,
But when they just speak a word, the atmosphere becomes dark.
hilo naye linanuka tu. Lakini kuna mmoja hata kama hawezi kufanya kila kitu, akisema mimi nitafanya hii, kila mtu anaamini
And if someone speaks and he just says, I will do this, everybody believes.
because of the approach.
Kwa sababu ya jinsi anavyowaendea.
Haya katikati yetu hapa
In our midst of us,
kuna wengine ambao hata wakianza kuingia kwa kanisa,
there are those one, if they start coming to church,
roho ya Mungu itaenda.
the Holy Spirit wants to leave.
Tawaacha tu hapo mkae bure.
And he leaves you to just be there.
The way he approaches God,
Jinsi ambavyo anamwendea Mungu.
hata Mungu hasikii.
The Lord does not hear him.
Hakuna mwingine hata akitamka tu neno moja
But there is one, even if they just mention a word,
na mambo yenye anahitaji anapata saa hiyo.
whatever he asks for, they get it immediately.
So let God himself make us greater than others.
Wacha Bwana mwenyewe atufanye kuwa kiongozi mkuu kuliko wengine.
So tell your neighbor that I'm greater than you.
Ambia rafiki yako, mimi ni mkuu kukuliko. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the other person you should ask him or her, are you sure?
Na umuulize, je, una hakika?
Nimemaliza.
I have finished.
Mlichunge sana wale ambao wako chini yenu,
Be very careful to take care of those who are your flock.
mukijinyenyekea.
You do that with humility.
Kwa nini inatakikana sisi tujinyenyekee?
Why are we supposed to humble ourselves?
Uongozi is accompanied with matusi.
In leadership, there is insults.
Kama huna unyenyekevu,
And if you do not have humility,
then you will react.
utakuwa mtu wa kujibishana.
Immediately you react,
Na ukijibishana,
you fail.
unaanza kukosea.
Kama uko na unyenyekevu,
But if you are humble,
utajinyenyekea
you will humble yourself.
na Mungu mwenyewe atainua.
But the Lord himself will lift you.
Atakuinua, na akikuinua
And when he lifts you up,
hakuna mtu mwenye atakuweka tena chini.
there is nobody that will be able to put you down.
Na Mungu awabariki. Na tusimame.
Let us stand up.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina,
Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
dhambi zangu kuosha, kwake Yesu nasimama.
Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu, Yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo
kwake